Elders from the Warsu clan have endorsed former Principal Secretary for Petroleum Mohamed Liban as the preferred candidate for the Isiolo gubernatorial race ahead of the nomination process to be conducted through negotiated democracy by the larger Borana Council of Elders.
In the endorsement meeting, Warsu clan chairperson Mohamed Kanchora expressed confidence that Liban will secure the backing of the wider Borana Council of Elders.
We have had a good gathering, we have good discussion, we have a mutual understanding, and we have said that we are going to take Mohamed Liban to the next level of the Borana Council of Elders, which is the final decision. So tunaonelea ya kwamba the Borana community or the BCE will endorse him as the only candidate ambaye BCE watatoka naye katika Isiolo County. Certificate is not all that important, but the best teacher is experience.
Elsewhere, the Abagusii National Council of Elders has urged political leaders in Gusii region to maintain peace and political tolerance. Speaking after celebrating their 20th anniversary in one of Kisii Town hotels, Chairman James Matundara urged the elected leaders to maintain respect regardless of political affiliation.
Tunauliza viongozi wetu wote kwa ngazi za juu na za chini waheshimiane na wafanye kazi yao kwa heshima. Hiyo jina heshima, hiyo jina heshima nitalirudia hata mara 100, kwa sababu hiyo ndio msingi ya utamaduni wetu. Ukifanya hiyo basi sasa utafaulu. Tufanye kazi yetu kwa heshima hiyo, tufanye kazi yetu kwa uangalifu, na tuwache hii mambo ya kupigana, tuwache mambo ya kutukanana na tuwache hii mambo ya ufisadi. Hata unafanya kazi unataka ulipwe ufanye.
Danton Indande, Lunchtime News.